Au mlo pungufu ni hali ambayo chakula hakimpi mlaji nguvu na protini za kutosha kwa ajili ya kuendeleza ukuaji au kuupa mwili rutuba ifaayo kutokana na ukosefu wa vyakula vifaavyo au hata kuwa mwili wa mtu utashindwa kukitumia ipasavyo chakula alichokila kutokana na ugonjwa. Utapia mlo ulitambulika kama janga la dunia nzima karne iliyopita, ukiwa umekita mizizi haswa katika mataifa ya Afrika, hali ikionekana kuimarika kufuatia uhamasisho. Lakini kwa mujibu wa madaktari, hali hii imeanza kushuhudiwa kwa wingi, na hii ni kutokana na wazazi kuacha kutilia maanani umuhimu wa vyakula muhimu na kukumbatia mitindo ya kisasa ya vyakula visivyorutubisha miili kama vile vitafunio au snacks, jambo linaloaminika kuathiri ukuaji wa watoto na kuhatarisha maendeleo yao kiafya.
A baby should feed a minimum of 4 food groups in a day. So there should be carbohydrates, proteins, vitamins and minerals.
Athari za utapiamlo ni pamoja na kudumaa, kumaanisha kimo kifupi ukilinganisha na umri wa mtoto, mtoto kukonda au uzito mdogo wa mwili ukilinganisha na kimo chake. Utapiamlo unaaminika kusababisha ugonjwa wa kwashakoo. Kwashakoo hudhihirika na kuvimba mwili mzima au sehemu ya mwili ambayo ukibonyeza inafanya shimo, kupoteza hamu ya kula, nywele dhaifu zilizo nyembamba na zilizobadilika rangi, ngozi kubabuka, mabadiliko ya akili na tabia. Utapiamlo pia unaaminika kuwa kiini kikuu cha ugonjwa wa marasmasi. Ugonjwa wa marasmasi nao unatambulika kwa udhaifu wa hali ya juu ya misuli na kupungua sana uzito wa mwili, mbavu zilizochomoza, miguu na mikono kuwa miembamba kupindukia na tumbo linaloonekana kubwa. Mtoto akiwa na marasmasi atakuwa na hamu ya kula kama kawaida.
Chakula yenye alikuwa anakula, alikuwa anapenda kula mandizi. Mandizi. Sasa akikula hiyo mandizi anakuwa poa. Anakula tuseme thrice kwa siku.
Vyanzo vya utapiamlo miongoni mwa watoto ni pamoja na kukosa kumnyonyesha mtoto muda ufaao wa miezi 6 ya kwanza ya maisha, kumpa mtoto vyakula vya ziada kabla hajatimiza umri wa miezi 6.
Wanyonyeshe watoto miezi 6 ya kwanza, na pia wakuwa wanahudhuria ile clinic tunaita growth monitoring kila mwezi, ndio mtoto akifikisha miezi 6 aweze kufunzwa ni chakula gani anaweza kuanza kupea mtoto yenye inafaa na iko na madini yote.
Njia kamili ya kukinga mtoto kutokana na utapiamlo ni pamoja na kumnyonyesha mtoto kwa miezi 6 ya mwanzo bila ya kumpa chakula kingine cha ziada. Anzisha kumpa mtoto vyakula vya ziada vyenye mlo kamili na wa kutosha, ikiwa ni pamoja na kuendelea na maziwa ya mama mpaka umri wa miaka 3.
Asubuhi, for example, unaweza tengenezea mtoto uji. After kutengeneza uji unaweza fortify, hiyo ni kuongeza madini kwa hiyo uji na Blue Band ni fortified na vitamin A. After that you may breastfeed, then around 10 a.m. you can give a snack. A snack may be a fruit. Lunch hour you can prepare ugali, greens, and after that you give the baby a fruit and you breastfeed.
Chakula muhimu kwa mtoto niliambiwa kwanza maini, nampea maini, alafu bosho na mandizi na mavitamins.
Lisha mtoto wako zaidi ya mara 5 kwa siku, na kwa chakula kihusishe protini, matunda na maziwa na maji safi yaliyochemshwa. Damaris Kitavi, Undugu Afya.